Kati za furaha uponya maumivu na hasa ukimpa
Katiti.
Oa vipi?
Sana hapa na wapi?
Maskani.
mapenzi ya kweli.
Fresh, si tupo kwa hapa.
Poa.
Kaka samahani.
Ah, bila samahani.
Ondo Katiti.
Mimi naitwa Katiti.
Samahani, unamjua na?
Na namfahamu. Ni bosi wangu. Vipi, kulikuwa kuna shida yoyote?
Hamna. Na kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Daviko. Si utakuwa unamfahamu?
Daviko? Hapana. Simfahamu. Vipi kwani? Mbona uniuliza hayo maswali?
Tulia hapo hapo. Wewe si unajifanya mwanaume, kutembea na wake za watu. Sasa ngoja leo.
Oa mzee, hebu mimi naomba nipishe niende. Naona unanipotezea muda.
Wewe si mbabe. Subiri dawa kuingie.
Oa, ndio huyu mshamba au?
Ishi na.
Moyo, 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 moyo,
Ah. Vipi kipenzi? Ulikuwa unaongea na nani?
Hivi unaniona mimi sina akili, si ndio? Alafu mbona uliniambia humjui Katiti? Na mbona amekuona wewe hapa kakimbia? Inaonekana kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Katiti, na ndio maana amekuona tu kakimbia.
Kipenzi. Ni Katiti kwani? Hata hivyo mimi simjui. Hata hivyo labda ana matatizo yake binafsi. Simjui. Na una uhakika gani kama amenikimbia mimi? Labda ana changamoto zake tu.
Wewe acha kuniona mimi punguani. Kwa nini mimi sina akili, si ndio?
Shida yako kipenzi changu. Unapenda sana kuongea kuliko kusikiliza. Na mimi niko naomba unisikilize.
Sina muda wa kusikiliza. Nenda.
moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo.
Feti, samani. Kwa majina mimi naitwa Jemima, ni mke wa Rudo. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Oliver. Nilisoma naye shule moja huko kijijini. Kwa sasa nipo naye, naishi naye humu ndani. Nipenda kufahamu wewe ulikutana naye Rudo wapi na ni nani yako? Maana jana baada ya kuzinduka sikuhitaji nikusumbue kwa sababu niliona hali yako haiko sawa. Unaweza kunielezea Rudo ulikutana naye wapi na kwa nini unamtafuta?
Kwanza mimi ni mwanafunzi. Narudi nakutana naye Changanyikeni Lilasia. Pia samahani, nilikuwa sijui kama Rudo ana mke. Na jana nilivyoongea pale kwamba Rudo ni mganga nilimwongopea. Naomba mnisamehe kwa hilo. Rudo namtafuta kwa sababu ujauzito ni wa kwake.
Feti. Unataka uniambie mpaka leo hujanizoea tu? Unaenda wapi kwanza?
Nilikuwa naenda kununua vitafuno ili nikanywe chai.
Oh, ungekuja Kilingeni pale. Mandazi hapo kibao, ukitaka mikate, chapati, mandazi ya Bakhresa yale, yote hapo.
Sikujua kipenzi changu, ningekuja. Alafu nilikwambia ukitaka kuonana na mimi jaribu basi usije na hizo nguo zako, lakini sipendi.
Hakuna kipenzi. Ila kuna mtu nilitoka kumshughulikia na ndo ninarudi Kilingeni. Alafu mitihani mnaanza lini?
Mitihani tunaanza Jumatatu.
Oh, Jumatatu. Usisahau basi kuja kuchukua zile dawa zako. Maana naona sasa hivi zimeanza kuisha nguvu. Kwani muhula uliopita ulikuwa ngapi?
Nilikuwa mtu wa pili.
Umeona sasa? Inabidi uwahi kuja kilingeni ile dawa iwe mara mbili yake. Mimi sitaki ufeli kipenzi changu. Na huyo aliyekupita huyo nataka nimfinye. Msimuone tena shuleni.
Nini?
Na samahani. Kipindi natembea na Rudo sikujua kama ana mke. Nilikuwa huru sana na nikajua niko peke yangu. Alidanganya kwa vingi. Samahani dada yangu. Sijajua kama yote yatatokea haya. Na nimejaribu pia kuitoa mimba lakini haitaki kutoka, imegoma kabisa. Najisikia vibaya sana kutembea na mwanaume wa mtu. Na vibaya zaidi mwanaume mwenyewe ameshafariki.
Moyo, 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 moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo.
Ah, wala shida na Dula, nishtue mwambie nipo nje.
Dula. Dula ndo nani? Mbona mimi simfahamu?
Wewe nishtulie Dula yuko ndani.
Sawa, lakini mimi nimehamia jana hapa, kwa hiyo sikumkuta mtu anaitwa Dula hapa.
Juzi nimetoka kuongea naye hapa Dula. Alafu wewe unaniambia hayupo tena. Vipi?
Sasa unasikia ni juzi bro kwamba umekuja juzi hapa, mimi nimekuja jana. Sasa hapa takiwa uelewe kwamba mimi simfahamu mtu anaitwa Dula.
Unaweza ukaniruhusu nimwangalie huko ndani?
Unachekesha kweli ndugu yangu. Wewe ina maana wewe shida nini? Utakuwa umeelewa au nini? Elewa kuwa kwamba mimi simfahamu Dula. Mimi nimehamia jana hapa.
Basi poa, hamna noma.
Hivi Ludo alijikuta nani? Aliondoka hapa anasema inaenda kule kufanya kazi. Kumbe anaenda kutia mimba wanafunzi. Kwani nini alikosa kwangu? Mbona alifanyia mambo hayo yote? Ila ni afadhali amekufa, maana angekuwepo ningemuonyesha. Malaya mkubwa huyo.
Dada na wewe. Marehemu asemi kwa ubaya. Sasa jamani, aka kakosa kadogo tu ndo umeshaanza kumfokea fokea namna hiyo kweli?
Dada samahani, naomba usiku wa leo tu niweze kuhifadhi mwili wangu. Nilale ili kesho nijue wapi nitaelekea. Niweze kutafuta riziki kwa ajili yangu na huyu kiumbe ambaye atakuja hivi karibuni. Kwa sababu nikikaa hapa nitakuwa mzigo tu. Sina kazi ya kufanya, na mimi nitafute kazi ili niweze kumhudumia mtoto. Ukiangalia mwanaume mwenyewe kashafariki. Hapa nikikaa itakuwa ni mzigo tu dadangu.
Dada wewe usijali. Kwanza kuwa na amani kabisa. Hapa ni nyumbani. Sisi wote hatujapenda haya yaliyotokea yatokee. Kuhusu ujauzito, hata hapo unaweza ukakaa tu, wala hamna mtu yeyote anayeweza kukufukuza. Sasa unafikiri na hiyo hali yako utaenda wapi? Wewe usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Cha msingi hapa tutakaa, tutalijadili vizuri hili jambo, utaishi tu kwa amani, wala hamna shida yoyote. Sawa?
Mdogo wangu, kwanza samahani. Kosa lilikuwa sio la kwako. Hata kama nikiwa mkali, huyu aliyosababisha mambo hayupo. Sina namna, inabidi tu nikubaliane na hii hali. Nilikuwa na ombi moja. Usiondoke hapa kwa kutoroka. Naomba kaa siku mbili tatu tuweke mambo sawa, utajua nini cha kufanya. Sawa mdogo wangu.
Moyo niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo.
Nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata
Wewe tena. Nini kimekuleta?
mapenzi
Mke wangu,
tiba ya moyo.
naomba unisamehe kwanza kwa kilichotokea nyumbani. Na sikupanga kabisa kukudanganya. Imetokea tu kama bahati mbaya.
Ukupanga? Yaani kuna cha bahati mbaya hapo? Isi.
Nimekuja hapa ili tuweke sawa. Unajua fika, mimi nakupenda sana. Nakuhitaji pia mke wangu.
Kwa tena ishia hapo hapo. Yaani usiniambie unanipenda. Tena usiniambie. Wakati nyuma ya pazia kuna vitu vyako unavifanya kimya kimya bila kunishirikisha, si ndio? Unanificha mambo kwa sababu huniamini ama ni nini? Alafu unaniambia unanipenda. Kuna upendo gani hapo? I say, hebu kuwa serious basi.
Mimi nilikuwa naomba, haina haja ya kupigizana makelele. Naomba tukae chini tuongee, sababu tunawafaidisha majirani. Na unajua fika, vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa haina haja ya kufaidisha watu wote mke wangu. Mimi nilikuwa naomba tukae chini tuongee. Ni vitu vidogo tu vinaongeleka. Sidhani kama ni mtu wa kwanza mimi nimefanya kosa. Naomba unielewe.
Siku ile umeongea kwenye simu na yule dada, unasema eti amekosea namba, si ndio? Yaani kakosea namba, mtu akosee tu namba. Alafu mlikuwa mnamzungumzia Katiti. Na Mungu alivyokuwa sio Asumani, sasa leo nimeonana naye. Na alipokuona tu akakimbia. Ina maana kuna matukio gani yanashabiliana hapo?
Habari yako Karen?
Salama, mambo?
Poa, unaendeleaje?
Vizuri, sijui wewe.
Da, nimetokea pale mgawani kwako ila sijakukuta. Sasa hiyo shida ni nini?
Ndugu yangu ni majanga tu. Hapa yenyewe unavyoniona nimetokea hospitali, Katiti anaumwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo naelekea mgahawa.
Kati anaumwa. Katiti huyu mfanyakazi wako
Ndiyo.
yupo hospitali?
Ndiyo, ndo nimetoka kumuona sasa hivi hapa ndo naelekea ofisini.
Sasa mbona mimi Katiti nimekutana naye?
Katiti?
Yeah.
Akati Katiti mimi nimemwacha hospitali anaumwa na ana wiki ya pili sasa hivi.
Okay. Unaweza kweli naweza kuwa nimewafahamisha. Ila mimi Katiti namfahamu vizuri na yule jamaa yake yule D pamoja na mdada mwingine wote mimi wale nawafahamu. Ah, basi sawa, mimi nilikuwa natoka kwako sasa mimi naelekea hivi.
Okay, basi haina shida, mimi ndo nataka nikafungue sasa hivi. Sio wenyewe muda wenyewe umeenda sasa hivi.
Basi sawa. Uwe na wakati mwema.
Haya, sawa.
Oh, oh. Wakati mwingine moyo unatamani kupata inashindikana, moyo wangu oh,
Ni kweli unachokiongea mke wangu. Na ndio maana nimekuja hapa ili tuongee. Nataka nikuweke wazi kila kitu. Alipiga simu siku ile, hakuwa amekosea namba. Ni rafiki yangu anaitwa na nimesoma naye. Kuna kazi aliniomba nimsaidie ya kuhusu hiyo Katiti. Ile kazi ilimshinda. Kwa hiyo nilimwachia mtu mwingine. Na yeye anadhani mimi ndo nimeifanya. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa lugha gongana.
Wewe. Yaani unaongea vitu hata vingia akilini yani. Hem, niache bana.
Mimi naomba unisikilize.
Niache.
oh, oh. Wakati mwingine moyo unatamani kupata inashindikana,
Nisikilize basi. Ni sawa, mimi naondoka. Lakini vitu vyote nilivyoongea hakuna nilichokudanganya hata kimoja.
moyo
Sijakuongopea mke wangu.
niliamini rafiki yangu, naye kanichoma moyo, kaniacha maumivu. Niende wapi sasa? Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
Ina maana Dula kaondoka? Ndio maana napiga simu zake asipatikani. Na kwa nini kaondoka bila kuniaga? Nahisi mchongo hata kaka atakuwa na ujua. Anyway, wacha tuone.
Ehe, afadhali nimekuona. Hivi ndio una matatizo gani wewe? Yaani unajua nimeshindwa kuelewa ni mtu aina gani? Kama kazi huiwezi si unasema. Hivi di, hivi una matatizo gani? Hivi unajua nikikufikiria nashindwa kukuelewa kabisa. Kumbe Katiti umemshikilia, alafu nikikupigia simu zangu unaniambia kwamba hujui Katiti alipo, oh mara hivi mara hivi ile. Hivi una matatizo gani lakini? Yaani nafikia stage mpaka nakutishia kwamba nitakupeleka kituo cha polisi lakini bado. Labda nikuulize, una malengo gani kumshikilia mwanaume mwenzio?
Naomba unisikilize wewe ngedere. Tena tega masikio kwa makini. Huko nikotoka nimevurugwa. Kwa usinifanye nikuvuruge nawe. Usiniletee ukivuruge, sawa? Naomba unisikilize. Unamwona huyo shetani? Hayo matukio anayoyafanya, kuna mengine anajifunza kwangu. Kwa hiyo nisikilize. Nisije nikakula nyama.
Hivi unajiona nani? Kwa sababu mimi nilivyokuwa nakuchukulia na sasa hivi ninavyokuona ni vitu viwili tofauti. Kitu kama huwezi kukifanya sio lazima ukifanye. Ungeniambia tu kwamba Karen, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwani mimi ningekulazimisha? Haya, na nimepata taarifa kwamba Katiti ulikopo naye muda sio mrefu. Haya, Katiti yupo wapi? Katiti yupo wapi?
Afu wewe kumbe bwege nazi wewe. Afu mara zote nakwambia. Kwa mimi nimchukue Katiti kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kutoa viungo? Hata siku ile nilikwambia. Afu nahisi wewe unanitafuta wewe na umekaribia kunipata.
Dina, naomba usikilize. Mimi mpaka natoka nilipotoka na kufuata, it means nataka kujua Katiti yupo wapi. Kwa hiyo ninachohitaji kwa sasa hivi ninahitaji kujua Katiti alipo.
Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.
Niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo. Nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata.